Ndo pale Muislamu unaishi na mke wako, mke wako anakuwa anakuchukia bana, haumwemelea, haumuuziaji nguo. Hapana, ni mume wa mtu anazini sana. Wanawake wako na akili timamu. Sikia mwanamke amejivua ndoa. Katika vitu ambavyo vinasababisha ndoa kuvunjika ni mwanaume kuwa mlevi. Ukipeleleza sana ni makosa ya mwanaume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunamsifu Allah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumediriki salati alfajri. Leo ni yaumul Jumaa, leo ni siku nzuri sana, leo ni siku takatifu Waislamu. Leo tarehe 7 mwezi wa Rajab, leo tarehe 7 mwezi wa Rajabu mwaka wa 1445 Hijiria. Islam, sifa zote kamilifu ni za Allah na tunaziomba rehema zake zimshukie kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kawaida yetu darasa la alfajiri. Waislamu, leo tutazungumza baadhi ya makosa ambayo yanapatikana kwa wanandoa, yanapelekea mwanaume kumwacha mwanamke. Yule mwanamke anakwenda nyumbani kwao, anaikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka mzima, mwanaume kaziwia talaka. Mwanaume kaziwia talaka, mwanamke yuko nyumbani, wala tahahudumiwi na mwanaume, hafanyiwi sababu ya aina yoyote. Leo mwanamke ana shida ya kuolewa na mwanaume mwingine, dada yetu, lakini anaanza kuuliza, lakini mimi si mke wa mtu. Anapouliza sisi tunamwambia ndiyo, wewe bado ungaliki mke wa mtu, ni mpaka mwanaume yeye lazima aandike talaka ndio utakuwa uko huru, au bila hivyo jivue ndoa. Hili jambo linakuwa sugu sana katika ummatul islamia. Leo Burundi, ili suala leo linakuwa sugu. Leo wanaume na wanawake wanashwana katika ndoa zao. Mwanaume anajaribu kumfukuza mtoto mwanamke, au mtoto mwanamke anachukua vya kwake anakwenda bila ruhusa ya mume wake. Mwanamke anaikaa nyumbani kwao, anaikaa nyumbani. Waislamu, sisi kama tunazungumza haya leo, tuna mashtaka leo, tunapigiwa simu sana mpaka unachoka kichwa. Sasa wanaume wa hali ya hivi, yani watakuwa kweli kwenye vichwa vyao? Au wadada wa hali ya hivi watakuwa kwenye vichwa vyao? Hivi watu leo wanaoana wanajua ndoa nini ni ndoa, wanajua ni starehe tu, ima ndoa wanajua labda ni karaha tu. Waislamu tutambue kwamba ndoa vyote viwili vinapatikana, kuna matatizo na Allah tabaraka wa taala ameyasema matatizo lazima yatapatikana kwenye ndoa, na yakipatikana matatizo waitwe familia ya mwanamke, waitwe familia ya mwanaume, waikae chini wafanye suluhu. Waislamu, leo Bujumbura ndoa zetu zinatia aibu sana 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 sana, na inafikia mwanamke anaenda kuolewa bado ni mke wa mtu. Sheikh, ndoa kabisa, dada kaenda kuolewa bado ni mke wa mtu, anaolewa anakuambia, baba Sheikh, mimi niko na miezi 7 nyumbani, mimi mwanaume simuonage, anihudumiake, ishajiolewa zangu na mwanaume mwingine. Ndio matatizo ambayo tunaishi nayo Waislamu. Sikilizeni mambo ambayo yanaweza yakasababisha ndoa zikavunjika na talaka zikatoka. Sasa jambo la kwanza wakasema tarku zawjatu wahida, ni kumwacha mwanamke peke yake nyumbani, au ni kumtupa mwanamke. Na wanaume wako na tabia mbaya sana, wakishwana kidogo wanamtupa mtoto mwanamke, anaikaa miezi hata mwaka mzima hamjali. Kumwacha mtoto mwanamke peke yake, umemwacha mmeshwana. Au mwanaume, wewe mwanaume wewe ni mpenda kusafiri. Kuna wanaume wengine wanasafiri miezi 6, yuko Tanzania, ni driver wa hizi truck, anasafiri anakwenda Tanzania, anaikaa miezi 6, anamwacha mwanamke wake nyumbani Burundi. Hii ni sababu ya inaweza ikapelekea mwanamke kujivua ndoa. Waislamu, sikilizeni kitu ambacho kinaweza kikaharibu ndoa ni kumwacha mtoto mwanamke peke yake. Na hao wanaume Bujumbura wako hao, anaika zake miezi 6 Tanzania, yuko makazi ni Yani yeye ni Tanzania, Rwanda, Kampala, Tanzania, Rwanda, ndo ya gisi walivyompangia kule kazini kwake. Na Burundi kama akija ni wiki moja tu, ni wiki moja anaspendi na mke wake, baadaye anarejea kazini miezi misita tena. Hili jambo linaweza likasababisha majanga. Hili jambo linaweza likamsababishia mtoto mwanamke kubeba mimba zingine za nje. Hili jambo linaweza likamsababishia mtoto mwanamke kwenda nje ya ndoa yake. Kwa nini? Zile starehe za mume wake kazikosa miezi misita. Na pia tunafahamu mwanamke siye wa kuachwa, ni mke wako ba kumwacha. Na wanawake tunaambiliwa ni viumbe dhaifu, ni wadogo wanaojistiri hata mwaka mzima. Sasa hawa leo wadada zetu wa leo ambao tunawaoa au wadada wa Bujumbura ambao tunawaona kwenye macho, kweli shekhe, unaweza kumuoa dada wa watu na ukamtupa ndani shekhe, na ukaenda Tanzania kutumika miezi misita? Jimpie talaka tu bana, ajende zake nyumbani. Juu ni kumtesa mtoto mwanamke hapa. Tutalea mimba nyingi sana, hizi mimba ambazo sio za kwetu. Kwa sababu tutalea mimba ambazo sio za kwetu. Na jambo lingine, tuache labda kusafiri miezi misita. Kutana mwanaume, yani yeye kawaida yake anamkaga alfajiri na arudiage nyumbani. Kuna wanaume ambao wako hivyo Bujumbura, wanaamka wanaenda kusali msikitini bana, hawarejei nyumbani, na muda wake wa kurejea nyumbani ni 3 ya usiku wala saa 4 ya usiku ndiyo anarejea nyumbani. Anakwambia shekhe, mingi shacha langu ya matumizi nyumbani tayari nimemaliza, na nikiamka alfajiri nikienda msikitini sirudiagi nyumbani saa 3 ya usiku. Wasema haya ndio yale matatizo ambayo tunasema yatapelekea ndoa kuvunjika na talaka zitakuwa nyingi, na zitapelekea watoto wanawake leo watabeba mimba. Ni mke wako kweli kabeba mimba, sio ya kwako hii mimba. Mwanamke ana mke wako lazima atatembea na wanaume wengine, kama sio yule mwanamke mcha Mungu ambaye anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sababu zinapelekea wanawake kuomba talaka au wanawake kuachika. Tarku zawjatul wahida ni kumwacha mtoto mwanamke, yani muda mrefu bana hauko naye kwenye macho. Na kuna wanaume wengine bana hawawasiliwa wake zao kuwapigia hata simu, mke wangu na hali gani nyumbani na watoto. Yani yeye jamaa akienda ameenda, hataki kujua hali ya mke wake nyumbani. Nasikia matatizo Waislamu, ndio yale matatizo ambayo yanapelekea ndoa zetu zinavunjika hivi hivi. Ndio yale matatizo ambayo yanapelekea mke wako anabeba mimba za nje. Sababu gani? Una muda mrefu hauongeagi na mke wako, una muda mrefu bana haumjulii hadi hata kwenye telefoni mke wako. Ukisafiri umekwenda miezi miwili mitatu Tanzania wala Uganda wala Kenya wala Kongo, tayari matatizo ya ndoa zinavunjika. Waislamu, ndoa zetu, wake zetu wanapenda starehe. Waislamu, wake zetu wanapendwa kubembelezwa, wake zetu wanapendwa, yani wanapenda tuwe nao karibu, wapate joto letu la mwili, ila sisi bana hatuko. Ni sababu, tazameni sababu ambazo ndoa zetu leo zinavunjika. Waislamu, sababu ya pili, walibtiadu ani zawjati wa adamu alihtimamu biha, ni kuwa mbali na mke wako. Ndio ile tunasema ni kuwa mbali na mke wako, wala yani bana hautaki kujihimiza kuwa na mke wako karibu. Jambo linavunja ndoa na linaweza likaharibu ndoa yako wewe Muislamu. Yani bana hautaki kujihimiza kuwa na mke wako, ndio ile kumjulia hali kidogo, ndio labda umepita barabarani umepata labda kakanzu kakiato ka mke wako umemletea mke. Ndio pale Muislamu unaishi na mke wako, mke wako anakuwa anakuchukia bana, haumwemeleagi, haumuuziagi nguo, haumfanyia hata geste kidogo ya kumfurahisha mke. Waislamu, ndoa zitavunjika tu. Tusiwalaumu watoto wanawake wa dada waolewaji, tusiwalaumu wake zetu, bali tutizame sisi nafsi zetu. Je, mimi na mke wangu tuko aje? Je, mimi najihimiza kwa mke wangu? Alibtiadu ani zawjati wa adami ihtimamu biha, yani ni mtu kuwa mbali au ni kutokuwa mbali, ni mtu kuwa mbali na mke wake na Na kuto kujihimiza kuwa karibu na mke wako. Ili jambo linasababisha talaka, itatoka tu talaka. Mwanamke kuna wakati atakwambia mume wangu mimi nimekuchoka, nimekuchoka. Mwanaume utajiuliza, mke wangu amenichoka aje, bado namrasione, okay, bado namuzia nguo. Ndiyo, kuna kitu ambacho wewe unashindwa kumtekelezea, yani kutokuwa karibu naye sana. Ndio yule mwanaume akitoka ametoka, anarudia saa 3 ya usiku. Na kuna wanaume wengine tunawashuhudia, tunawaona wanatoka kazini wanafikia maligala ya kahawa, maligala ya kahawa na TV. Ametoka kazini kabisa, ameingia mapema saa 11:30, yuko mjini. Lakini je, huyu mwanaume kaenda nyumbani? Huyo ikatoka kazini moja kwa moja kwenye ligala lake la kahawa, ameikaa ni porojo porojo, viwani viwani, na hata sala ya magharibi inamshinda kwenda kusali msikitini. Ndio yule mwanaume huyu. Na hata salatu al-isha inamshinda kwenda kusali msikitini. Ndio yule mwanaume anaikaa saa 3 ya usiku ndio anakwenda, mke wake na watoto washafunga na mlango. Ndio yule mwanaume anagonga mlango, anaweza kumfokea nani mke wake ndani. Ili jambo linasababisha majanga na madhara ndani ya ndoa zetu Waislamu. Islam, jambo la pili, ama jambo la tatu, akasema taswidu al-akhta'i ad-da'imu li zawja. Akasema la yakhlu al-insan min al-uyub wal akhta', lakin muhawalatu zawju tashih al-akhta' zawjati bi istimrar. Waislamu, wanawake tunafahamu ya kwamba ni watu wenye makosa makosa sana. Mwanamke wako ni mke wako, ni mtu mwenye makosa makosa. Jukumu lako wewe mwanaume ni nini? Ni kumrekebisha, ni kumkosoa sana mke wako, ni kumuongoza kunako njia nzuri. Ila leo yameshindikana hayo, wanaume wana hatuwagi tunawakorije au tunawakosoa wake zetu baada ya kuwa wamekosea. Linakupelekea wewe mwanaume kuwa na hasira sana na kuchukua kalamu na kuandika talaka. Waislamu tu tunawakumbusha wake zetu, ndiyo amekosea, kwanza kwa amekosea sasa hivi akakosea tena akakosea tena, ndiyo jinsi walivyoumbwa hao, au ni viumbe dhaifu hao. Sheikh, lazima tu hata jukumu lako wewe mwanaume nini ni kumkorije, kumpa, kumuonesha njia iliyokuwa nzuri. Lakini tunapoacha yale makosa yanazidi yanazidi, ni moja miongoni mwa sababu ya ndoa kuvunjika. Lazima ndoa tu itavunjika tu. Waislamu, ndio makosa haya. Haya, mke wako ndio ile tu tunasema, unamfukuza mke wako, anatoka anakwenda kwao, sawa, anaikaa miezi mingapi kwao? Kuna ile hasira ya mwanaume, labda makosa ni mengi sana. Naambia mke wangu, nenda kwanza nyumbani kwenu kwanza kapumzike, naona kwenye niko hivi niko na stress nyingi sana, kichwa kimejaa makosa yako ni mengi. Unampeleka we mwenyewe, unampeleka we mwenyewe kwa wazazi wake, sio kwenda kumtupilia shekhe, unamtupa aende? Hapana, unamshika mkono, twende kwa wazazi wako nikakushtaki. Unampeleka kwa wazazi wake, unamshtaki mke wako na unaomba ruhusa kwa wazazi wake. Yaani, mimi naomba mama watoto wangu namuacha hapa. Unaomba kwa wazazi, namuacha hapa nyumbani kwanza, hata wiki moja nende nyumbani nitulie, na yeye kwanza atulie, kisha nitakuja kumchukua. Unasikia njia nzuri sana, hata wazazi wake watasema ndiyo. Lakini leo sio hivyo Sheikh. Leo tunawafukuza wake zetu kama vile yani si watu ambao wanatufanyaga wema. Tunawafukuza wake zetu hovi. Ndio yule mwanamke anaikaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, miezi misaba, mwaka mzima yuko kwao, mtoto mwanamke. Eh bwana, huyu si mke wa fulani. Bwana. Hivi leo mwaka mzima yuko nyumbani kwao, aliachikaga. Tafuta sasa ile kosa sasa, usikie kosa lidogo tu sana. Unakutana umempa adhabu mtoto mwanamke mwaka mzima yuko nyumbani. Na ndio nafikia nyumbani kwao anaanza kutongozwa na wanaume wengine. Na tunajua, tunarudia kusema wanawake ni viumbe dhaifu. Lakini neno mimi nalikataaga na kusema kama ni viumbe dhaifu. Hapana, viumbe dhaifu gani? Na wao wana akili, wanawake wako na akili timamu, Na mwanamke anafanyaga yenye yeye anayojitakia ndani ya nafsi yake, ni akili zake ndio zinampeleka kule. Hapa kama ni viumbe dhaifu, ni pale sawa na mapungufu yao wakiwa ndani ya siku zao za mwezi, ndio yale mapungufu ya kutokusali hivyo shekhe, ya kutokusali wamesamehewa kama wakiwa ndani ya hedhi, ndio mapungufu hayo. Lakini usiniambie mapungufu ya kuja kutongozwa na mwanaume mwingine aliyakuwa wewe ni mke wa mtu. Hapana. Haya ni makosa wanayafanya dada zetu na wake zetu waliokuwa wanayafahamu. Ila yote tisa yanasababishwa na wewe mwanaume. Unamfukuza muda mrefu mwanamke ameikaa nyumbani, na hata rasio yako au pesa matumizi kumtumia inakuwa shida. Waislamu, inakuwa shida mpaka mwanamke anajipatia labda fulani, anakuwa anamjali sabuni, anamjali pesa za chai. Ule mwanamke nafsi inaenda inakuchukia wewe mme wake, inakuchukia, inakuchukia. Haya ni mambo ambayo yanafanya nini? Yanaharibu ndoa zetu na yanapelekea talaka ya haraka sana. Waislamu, na jambo lingine ambalo linaweza likavunja ndoa kwa haraka ni mwanaume kuwa mlevi, mwanaume kuwa mzinifu, mwanaume mwenye kuvuta bangi, mwanaume mwenye kuvuta sigara. Haya mambo yanapelekea ndoa inakuwa yani mashakani, ndoa inakuwa mashakani. Kuna wanaume leo wanavuta bangi Waislamu, mke wake kisha vumilia mke wake. Waislamu, mimi niko na kesi kama mbili za wadada wa Kiislamu, yani walishanipigia simu sana, anaambia Mwalimu Masudi, nisaidie fikra, mme wangu tangu niliolewa kwake ni mnywaji wa pombe, ni mnywaji wa pombe sana mme wangu. Hivi leo tunaongea leo niko na miezi 6 niko nyumbani Mwalimu Masudi. Je, nikipata mme mwenye kuja kunioa nitaolewa? Nasikia majibu ya wabinti wa leo. Nikipata mwanaume mwenye kuja kunitongoza akija kuniambia nitakuoa niolewe, mimi namwambia utaolewa aje na wewe bado ungaliki mke wa mtu? Ananiambia Mwalimu Masudi, nilishafanya sababu yote mume wangu kuacha pombe imeshashindikana. Nikamwambia dada yangu, katika vitu ambavyo vinasababisha ndoa kuvunjika ni mwanaume kuwa mlevi, na uwezo ukaolewa na mwanaume mlevi. Nikamwambia kwa nini ulikubali kuolewa na yule mwanaume mlevi? Dada yangu ananiambia mimi sikufahamu kwenye uchumba, alinificha kwenye uchumba wetu, lakini siku nilianza kuingia tu ndani ya ndoa mwezi wa kwanza nikaanza kumuona mume wangu anaanza kulewa. Nikamwambia kwa nini ulipomuona vile ulishindwa kumshtaki nyumbani kwao na familia yako ukaiambia? Akanambia nilikuwa navumilia nione, baada ya kumlingania sana mume wangu nikashindwa, nikaamua kutoka mimi mwenyewe. Sasa mwezi siku mbili mume wangu yuko ananibembeleza nirudi, na mimi namwambia kama bado haujaacha pombe sintorudi kwako. Matatizo ya Waislamu yanayovunja ndoa zetu hayo yote, pombe, yani mwanaume mlevi, mwanaume mvuta sigara, mwanaume mvuta bangi, mwanaume mvuta shisha. Ile pako shisha la shisha hapa Burundi ni ndogo. Nenda Tanzania, Kenya, Uganda ndio utaona shisha. Na bilianzia Warabuni, Waarabu wanavuta shisha shekhi. Tuko tunaishi katika nchi za Kiarabu kwa tunaona kisi Waarabu wanavuta shisha. Hapana. Leo Burundi hata sijavionaga na wasikiaga shisha ipo, shisha ipo. Lakini vidogo, hata kama viko ni vidogo. Na ndipo Tanzania, ingia Kenya, ingia Mombasa, ingia kote huko Mayuga uone gisi wanavuta shisha. Na wavuta shisha ni Waislamu. Shisha tu. Ile shisha nilikuwa mmoja mnapanda afu ilikuwa na mpira mrefu afu wanachukua bangi, wanatia katika sahani, wanavuta, wanakuta wanakuogota shisha. Kuna maji. Ndio shisha Sheikh. Burundi mimi sijaviona. Na mara nyingi Burundi watu tunapenda kuigaiga, tunaiga Tanzania na Kenya na Uganda. Hivyo hizi nchi tatu ambazo kidogo zina mwamko sana wa maisha. Hichi kitu Waislamu kinasababisha ndoa zetu kuvunjika. Sasa Waislamu tuko wapi naye mambo yote?
Ndio unasikia tomo, sikia mwanamke amejivua ndoa. Nani kajivua ndoa? Ule binti. Ukipeleleza sana ni makosa ya mwanaume. Ni mwanaume wake ni mzinifu sana. Kuna wanaume ni wazinifu, wazinifu, wazinifu sana. Unime wa mtu anazini sana. Waislamu, hayo ndio matatizo ambayo tunaongelea. Tuache tusababishi ndoa zetu kuvunjika haraka sana. Sasa tungezungumza mambo mengi sana yanapelekea ndoa zetu kuvunjika. Tusimamie hapa katika siku ya leo, tuombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tujalie. Allah, tunakuomba tulindie ndoa zetu ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba leo ni yaumul Juma, tunakuomba tubariki ndani ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tupe riziki za halali na utukinge na riziki za haramu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba pepo yako ya Firdaus ya Rabbal Alamin, utukinge na moto wa Jahannama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.